Hajaisha. Very soon kuna jambo zuri linaenda kutokea. Anakwambia Mungu wala hanyamazi. Wanaume, si mnaelewa? Ukimtaka binti lazima ukatie pigo fulani kalikali. Si mnaelewa? Ah, wewe si umeoa, unaelewa mzee? Au bwana unajitafuta? Oa Biblia Tobi. Halo, mwanangu, wewe si umeolewa? Si unaelewa baba alivyokuwa anakuambia? Alichokwambia umenimaliza. Sasa Mungu anaangalia sifa. Akisikia umesema unastahili kuliko vyote, yeye mbinguni anazunguka anasema, anaruhusu baraka. Ukimwambia umetukuka, anaruhusu baraka. Na kwa sura hizi mbingu hazitanyamaza. Hivi kuna mtu ananielewa? Mimi si nimeoa, ninaelewa nilivyompata mama fulani. Niliamua nijipange, bora nilivaa smart. Labda ni mkorofi, lakini sio nikawa mtakatifu. Hata mtu ananigusa nikamwambia pole pole, lakini ingekuwa peke yangu ningelimnyuka. Lakini kwa kuwa kuna kitu nakifuatilia, nikatengeneza nidhamu, nikamwambia mama, nilikuwa sijawahi kuona kama wewe. Hata kama niliwahi kuona nikataliwa, nikifika kwako nasema sijawahi. Sasa Mungu anaelewa kwamba hawa ni kweli waliwahi kujaribu wakashindwa. Leo wamekuja kwenye msalaba, wamekuja madhabahuni, wanasujudu, wanainama, wanasema leo Mungu ni wewe. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 23. Mimi ukinifikisha kwenye mziki wa live na kuhubiri, tunaweza tukalala, tukaamka, tukalala, tukaamka, tukalala. Because I know vile ninavyokuwa namwimbia Mungu, mimi kuna vitu huwa vinafanyika. Ndio maana kuna watu.